Mmejiandaa na ili mkapate kupokea neno la Bwana. Hakika Bwana amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. And so for now, we are privileged to have our Bishop Apostle Othniel Mwabili. And so we are honored today, and I would like to welcome him in this altar. And we continue clapping our hands to the Lord. Amen, amen. Hallelujah. Thank you. Asante, karibu sana. Thank you.
Amen. Bwana asifiwe. Ya tafadhali, kwa niaba yangu ningelipenda ugeuke kulia, kushoto, msalimie yule amesimama kando yako, mwambie ni baraka kukuona, nashukuru Mungu kwa ajili yako siku ya leo. You can give me a little bit on the monitors so that I can be able to hear myself a bit better. Sijui mnanisikia vema?
Unaweza ongezea sauti kwa monitors ili kwamba
Ama ni kama mic iko chini kidogo, eh? Kwa hivyo mmenikenga na mic. Amen. Ya, niongeze sauti kidogo. Usiongeze mpaka ianze kupeana feedback, but at least let's just raise it to the level that it's going to help us there. Yeah, and let's appreciate Pastor Jonah Mulu, naona ndio atanisaidia na ukalimani leo.
Asante.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's also appreciate our praise and worship team.
Tuwafurahia kikundi cha sifa na ibada,
Amen. Maybe before they take their seats,
na kabla hawajaketi
we can take one song with them, and then all of us here.
tunaweza uimba wimbo mmoja tukiwa wote pamoja.
It's a song by Christine Bogo, Kestin Bogo, and it is basically resonates a desire
Ni wimbo ambao umeimbwa na Christine Mbogo ambao ni wimbo naamini kwamba kila mmoja anaufahamu.
that I believe all of us should have. It's the theme for this year.
Ni
It's on the, and it's part of what we are declaring this conference,
wimbo ule ni kilele na ujumbe wa mwaka huu ambao tunaenda kunena, kumuona Yesu.
to see Jesus. I don't know how desirous you are of seeing Jesus.
Sijui una shauku gani la kumuona Yesu.
I don't know whether you really want an encounter.
Sijui kama unataka kukutana.
I don't know how hungry you are.
Sijui una njaa kiasi gani.
Jesus in Matthew chapter 5 says, "Blessed are those who hunger and thirst for righteousness,
Mathayo sura ya 5 inasema kwamba heri wale walio na njaa na kiu kwa ajili ya haki, kwa sababu watashibishwa.
for they shall be filled." In this kingdom, you don't just get.
Haupati tu,
You have to show some hunger.
lazima uonyeshe njaa fulani, lazima kuwe na shauku,
There has to be a desire. There has to be a pursuit.
lazima kuwe na kufuatilia.
Things just don't drop down.
Haianguki tu hivyo, lazima iitwe.
They have to be called. There's something I like saying.
Kitu nasema napenda, unapokea kile unastahili, haupati kile unatamani, unapokea kile unaamuru.
You don't get what you deserve. You don't even get what you desire. You get what you demand. There has to be a demand for there to be supply.
Kwa hivyo lazima uamuru kitu ili kwamba upewe.
That's how the kingdom of God works.
Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unafanya kazi.
And I pray that those of us here this morning,
Naomba ya kwamba wote hapa katika asubuhi ya leo
you have come because you really want him.
umekuja kwa sababu kwa hakika unamuhitaji.
And if that's your desire, I want you to show him.
Na kama hilo ndilo shauku lako, basi ningependa umuonyeshe.
You may have needs, but I want you to know that when you have him,
Unaweza kuwa na mahitaji, lakini nataka ujue kwamba kama uko na yeye, yeye anapita kila mahitaji yako.
he supersedes all your needs. Everything pales in his presence.
Kila kitu kiko katika nguvu zake.
One of the Old Testament terminologies that describe Jehovah
Neno katika Agano la Kale, neno linaelezea juu ya Jehova
is El Shaddai.
ni kwamba yeye ni El Shaddai.
Now, in most of our English versions, it translates it as God Almighty.
Na katika tafsiri za Kizungu inasema Mungu mwenye enzi.
But in the original Greek, sorry, in the original Hebrew,
Lakini Kiebrania chenyewe El Shaddai,
El Shaddai, by that terminology, it means the multi-breasted one.
kwa neno hilo inamaanisha yule mwenye aliye karibu wakati wote.
Yes, he is more than enough. He is almighty.
Yeye ni mkuu mwenye enzi,
But the picture is he's able to satisfy everyone.
Lakini taswira ni kwamba ana uwezo wa kukamilisha, kutosheleza kila mtu, kukutana na hitaji lote.
Meet every need. When you're hungry, when you're crying, when you're desiring anything, he will satisfy you.
Wakati una njaa, wakati unalia, ukiwa na hitaji, atakamilisha hitaji lako.
That's why in Genesis chapter 50 from verse 22, one of the blessings that was given to Joseph
Ndio maana katika kitabu cha Mwanzo
was the blessing of the heavens,
baadhi ya baraka ambazo Mungu alimpatia Yusufu ni baraka za mbinguni, baraka za duniani, baraka za tumbo
the blessing of the earth, the blessing of the womb, and the blessings of the breasts,
na baraka za matiti,
which is a picture of sustenance and nurturing.
ambayo ni taswira ya kuimarishwa na
Biologists have said that for the first 6 months of a baby's life,
kwa miezi 6 ya maisha ya mtoto
they can live perfectly
wanaweza kuishi kikamilifu
in the most critical time of their development
wakati wa mgumu sana katika kukua kwao, wakitegemea kunyonya matiti ya mama yao, kwa sababu kuna dawa ndani, kuna chakula hapo,
on the mother's breast milk. Because there is medicine there, there is food there, there's carbohydrates, there's vitamin, there's protein, there's minerals, the calcium, the iron.
kuna viungo vyote vya kujenga mwili, kuna protini, kuna zile minerals, kuna zile nguvu za kuongeza mifupa nguvu.
Look at your neighbor and tell them, El Shaddai
Geukia mwenzako mwambie El Shaddai.
is here, and everything you need, everything you require,
Na kila kitu unakihitaji, kila kitu unachohitaji,
if you depend on him, you will be satisfied.
ukimtegemea yeye utaweza kutoshelezwa.
Together with the team, let's just declare, natamani nikuone, niuone uso wako, Yesu. If you can lift up your hands, it's fine.
Tunaweza inua mikono yetu, ni sawa.
Lifting of hands is just a symbol of surrender.
Kuinua mikono ni ishara ya kujisalimisha.
But in the Hebrew is the word yada.
Inamaanisha pia yada.
Yada means, Lord, it is you alone I need.
Yada inamaanisha ni wewe Bwana ninayemhitaji.
Yada means I praise you, Lord.
Yada inamaanisha na kuabudu na kusifu Bwana.
Yada also means rend the heavens.
Yada inamaanisha tamalaki hata mbingu.
Come down and walk amongst us.
Kuja chini na utembee kati yetu.
Yada is a term of intimacy.
Yada ni hali ya
It is to know God.
ni kumjua Mungu.
That's why the Bible says, and Adam knew Eve and they conceived.
Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Adamu akamjua Eva.
The Hebrew word is yada.
Ilikuwa ni yada.
Today, as you know him, as you see him, let something be conceived in your life.
Leo unapomjua, unapomuona, wacha kitu kiumbike maishani mwako.
Let there be a change in the name of Jesus.
Wacha pawe na mabadiliko kwa jina la Yesu.
Thank you, Holy Spirit of the living God.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu.
Thank you, Holy Spirit of the living God.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu.
Thank you, Holy Spirit of the living God.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit of the living God.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai.
Natamani nikuone, niuone uso wako, na kuabudu, na kuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, kuabudu, nikuabudu. Mwambie natamani nikuone,
Natamani nikuone,
niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Oh Yesu, oh Yesu, jina lako Yesu, nakutama. Mwonyeshe Bwana shauku ya moyo wako. Oh Yesu, Yesu,
Oh Yesu,
jina lako Yesu,
nakutamani,
nakutama. Oh, mwambie Bwana Yesu. Oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani. Natamani nikuone, niuone uso wako, Yesu wangu,
Oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani.
Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii umetupatia siku ya leo, asubuhi njema umetukusanyisha mahali hapa. Tuomba Bwana upate kujidhihirisha Mungu mkuu katikati yetu. Asante Bwana kwa wale utapata kugusa, kuponya, kuhuisha na kutenda jambo jipya maishani mwao. Asante Bwana kwa sababu sote tumekuja hapa tukiwa na tarajio, tukiwa na shauku, twataka kukuona. Bwana, tenda jambo jipya maishani mwetu, upate kutuinua, upate kutubariki, milango iliyofungika ipate kufunguka na upate kujitukuza katikati yetu. Tunahitaji msaada utokao kwako, na tunajua kwamba Bwana, huu msaada uko tayari umeachiliwa. Tunanyoosha mikono yetu Bwana, tunanyenyekea mbele zako, tunasema Bwana, chukua usukani, utamalaki mahali hapa na upate kutukuzwa. Asante Bwana wetu Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, mpige Kristo makofi mazuri, mwambie asante kwa fursa hii umetupatia asubuhi ya leo. Haleluya. Waweza ukaketi popote ulipo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya kikundi chetu cha Praise and Worship. Bwana wabariki sana hata mnapoketi. Hey, hiyo ni makofi tatu jameni. Bwana asifiwe sana. Yeah, tunamshukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. It's a blessing to be here.
Ni baraka kuwa hapa.
And I thank God so much for the pastoral team
Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kikundi cha wachungaji wakiongozwa na mchungaji Njoroge,
led by Pastor Njoroge that extended this invitation for me to be here today.
hata kwa sababu ya mwaliko huu siku ya leo.
And so I am here, and I believe that God's blessing and favor will also be manifest in our lives.
Kwa hivyo niko hapa, naamini ya kwamba baraka zake Mungu na kibali zitadhihirishwa maishani mwetu.
I came with one of our deacons,
Tulikuja pamoja na baadhi ya shemasi wetu.
who in most of the cycles, most of us know him as chairman.
Wengi wetu hapa tunamfahamu kama mwenyekiti wa wanaume.
So wherever he goes, he becomes the chairman. So even now he's chairman even here.
Kwa hivyo mahali pale amekaa basi bado ni chairman.
So Deacon Eric, you can just wave to these people. Amen. God bless you.
Unaweza pungia amen.
Amen. We celebrate God for his grace.
Tunamfurahia Mungu kwa sababu ya neema yake.
Please also receive greetings from the church.
Pia pokeeni salamu kutoka kanisani.
Praise the name of the Lord. I was there earlier this morning,
Nilikuwa pale asubuhi ya leo,
and I told Pastor I'll be here by 11.
nikamwambia mchungaji nitakuwa hapa ikifikia saa 5.
But I had not factored in that there were several things I was to do. Amongst them, we were presenting some birthday, not birthday, okay, birthday cards were being presented, yes, but we were doing some baptism. The people who were being baptized, some of them had not yet received their cards. And I also was dedicating a number of children this morning before I came.
Kwa hivyo kuna baadhi ambazo askofu alikuwa anafanya kabla aje hapa. Kulikuwa na ubatizo, kulikuwa na kuweka wakfu kwa watoto, kuna cards ambazo alihitaji kuweka sahihi, kisha basi akaja.
Yasiwe kuweka sahihi tu, sahihi inaweza kuwekwa na dakika moja. Ilikuwa kuweka wakfu na pia kuwabariki pamoja na kongamano lile tulikuwa pamoja. Amen.
Amen.
Yeah, so tunashukuru Mungu. That's why I came in about 10 minutes after 11, but I thank God that we are here.
Ndio maana nilikuja dakika 10 zikiwa zimepita saa 5, lakini tuko wote hapa.
Yeah, so hata hiyo nilijaribu. Si nipige makofi at least after all those things, kuongoza ibada, kufanya mambo kadha wa kadha, na just to miss it by 10 minutes.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua kuna mtu labda alifika hapa after mimi na hukuwa na service moja ama mbili na ukadedicate watoto kadhaa na ukaombea watu wengine na mambo kama hayo. Bwana asifiwe sana. So at least nimefanya kitu. Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
Yeah, but we want to thank God so much for his grace.
Kwa hivyo tunataka tumshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake.
And I want to take a few minutes just to share from the Word of God.
Nataka nichukue dakika chache sana nishiriki neno la Mungu.
Alongside what we have been sharing in this conference, to see Jesus.
Zaidi ya yote yale ambayo tumekuwa tukishiriki katika conference hii, kumuona Yesu.
And let me help us to understand.
Wacha tusaidike hapa kwa kuelewa hivi.
The day you see him,
Siku utakapomuona,
there are things that will change.
kuna mambo ambayo yatabadilika.
Things will shift.
Mambo yatageuka.
But it's not just seeing him once.
Sio kumuona tu mara moja.
You have to desire to keep seeing him
Lazima utamani kuendelea na kumuona
so that you can be able to be more like him.
ili uzidi kufanana na yeye.
And that's what I want us to share. So I will read a few scriptures.
Ndio maana ningependa tushiriki, tutasoma maandiko machache.
We'll start with the key verse in chapter 54 of Isaiah, verse 1 and 2.
Tutasoma katika Isaia sura ya 54 mstari wa pili.
And then I will skip into the New Testament. We will read John chapter 12, verse 21.
Kisha tutaruka tuenda katika Agano Jipya katika Yohana 12 mstari wa 21.
And then we will read finally 2 Corinthians chapter 3, verse 18. And then I will share a few things.
Kisha tutasoma Wakorintho wa pili na basi tutaweza kuendelea.
Amen. Is that all right with us? Do we love reading the Bible? Ask your neighbor, when was the last time you read the Bible?
Ulisoma Biblia mara ya mwisho lini?
Before today?
Kabla leo?
Ask them, how many chapters did you read this morning before you came to church?
Ulisoma vifungu vingapi?
Ask them, how many chapters did you read yesterday?
Ulisoma vifungu vingapi za Bible jana?
Muulize, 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 muulize.
Ulisoma lini?
Muulize. Muulize wiki hii yote umesoma how many? How much have you covered?
Umesoma kiwango gani katika Biblia wiki hii yote?
Because sometimes we only remember the scripture when we are coming to church.
Kwa sababu mara mingi tunakumbuka maandiko tunapokuja kanisani.
And nowadays we don't carry Bibles, physical ones.
Na siku hizi hatubebi Biblia.
So most of the time we are carrying them in phones.
Hatubebi Biblia hasa za makaratasi.
The only problem that even that one in the phone, you're only remembering to open it in the church.
Shida iliyopo ni kwamba hata hiyo Biblia iliyo katika simu,
And some of us, even when you're in the church, you have the audacity to open WhatsApp and Facebook, and it has nothing to do with the worship and the preaching.
na hata ya ajabu ni kwamba una nguvu tu kabisa ya kufungua WhatsApp hata kuangalia mambo mengine ya mitandao.
Ambia jirani yako, WhatsApp umeangalia leo tangu ingia kwa service.
Muulize umeangalia WhatsApp leo ulipoingia kanisani?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
May God help us in our generation
Tuomba Mungu atusaidie sana katika kizazi chetu ili tuweze kuwa kumpenda Mungu kabisa.
so that we can be genuine lovers of God. Because this is a distracted generation.
Kwa sababu hiki ni kizazi kilichoharibika.
We are so busy.
Tuko na harakati nyingi.
The challenge is you can be so busy, but you're not making progress.
Unaweza kuwa na kazi, shughuli mingi lakini haufanyi maendeleo.
Because everything is struggling for your attention.
Kwa sababu kila kitu kinamenyana ukishughulikie.
But I pray that God is going to help us to be more orderly in everything we do.
Lakini naomba ya kwamba Mungu atusaidie kwamba tuwe na mpango kwa kila jambo tunafanya.
So when you wake up in the morning, you will think scripture, think prayer, not WhatsApp, not Facebook, not TikTok.
Kwa hivyo unaporauka asubuhi mapema, basi utafikiria mambo ya Biblia, mambo ya maombi, sio TikTok ama
When you wake up in midnight, you will think Bible and prayer, not what other message came in when I was sleeping.
ukiamka
Because some people wanaamkaga usiku na anashika tu simu instinctively anaanza kuscroll. Ni kama kuna vitu viliroga watu kadhaa. Mwambie jirani yako urogi wa simu uishe katika jina la Yesu Kristo.
Urogi wa simu uishe kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah, watu wengi wakisahau simu nyumbani watashuka matatu wairudie. Lakini ukisahau Bible hata ukiwa unakuja church utasema ni sawa tu, nitatumia ile iko kwa ukuta. Bwana asifiwe sana. May God have mercy on us.
Mungu aturehemu sana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yeah, so we are in chapter 54 of Isaiah. I want us to read from verse 1 first.
Ningependa tutangulie mstari wa kwanza pale.
Because it's something very important that it says here in verse 1
Kuna mstari wa maana sana unaosema pale wa kwanza,
that sets a very important foundation.
unaleta msingi wenye nguvu
I believe in Bible foundations.
na inaleta pia msingi mzuri wa Biblia.
I normally tell people when you read the scripture,
Huwa ninaambia watu wakati unaposoma Biblia,
don't just read the verse that is quoted.
usisome tu andiko lile ambalo limeandikwa hapo.
Go to understand what does the Bible say before that and after that.
Elewa kile kimeandikwa, alikuwa anasema nini kabla ya hiyo na baada ya hii.
Because God has been speaking before he's speaking.
Kwa sababu Mungu alikuwa akinena hata kabla hajanena, na anaendelea kunena.
And he will continue to speak. And everything God says is in congruence, is in agreement with what he said before.
Kwa hivyo kile Mungu amenena ni kile tayari ameshanena, kinakubaliana.
So you cannot go wrong when you understand what God has been saying.
Kwa hivyo hauwezi ukakosea ukielewa kile Mungu amekuwa akisema katika unabii na katika matendo
Prophetically and practically. And also in the scriptures.
na hata katika maandiko.
That's why I normally tell people, mtu akihubiri tu andiko moja na asimamie hapo. If it is not in agreement with what other scriptures are saying, they are out of order, they are wrong doctrinally and principally, they can misdirect.
Ukiona mtu amezoea kuhubiri mstari mmoja wa Biblia na amalize mpaka hapo, utajua kwamba kuna mahali kuna kasoro mahali, maana lazima neno hilo likubaliane na mstari mwingine katika Biblia.
God is always in agreement. God does not contradict himself.
Mungu mwenyewe ako katika makubaliano, hajitatanishi mwenyewe.
When we were growing up, there are people who used to believe utaangusha tu kidole kwa Biblia na pahali kidole inaanguka, hiyo ndio maandiko ya siku ya leo.
Kuna kitambo watu tulikuwa tumeamini ya kwamba ukifungua tu Bible ufungue tu hivi na uweke kidole hapo, huo mstari ndio Mungu anataka unene.
Now you can imagine if you landed on and Judas hanged himself.
Hebu imagine ya kwamba na usome huo mstari ya kwamba na Yuda akajinyonga.
And then you say, no, that's not the right one. Then wengine waseme, go and do likewise.
Na useme Bwana sio hii, ufanye hivi, useme enda basi na ufanye vile vile.
And now you'll be in great trouble.
Sasa utakuwa kwa shida kubwa.
But that's not the pattern. We have to read the word. We have to study the word.
Kwa hivyo lazima tusome neno, lazima tujifunze neno.
2 Timothy chapter 2, verse 15, study to show yourself approved unto God.
Biblia inasema ya kwamba jifunze na uhakikishe kwamba umeeleweka.
A workman that needed not be ashamed,
Mfanyikazi ambaye hapati aibu.
rightfully dividing the word of truth. Let's read this together. Let's go. Sing, O barren.
Sing, O barren.
Okay, stop there. Tusimame. Nasikia sauti yako haijatoka kabisa. Unajua saa ingine tumbo ikifinywa hewa haitoki. So let's just stand up together.
Tusimame.
Let's read that together. All of us, let's go.
Sing, O barren, you will
Sing, O barren, you have not borne. Break forth into singing and cry aloud, you who have not labored with child.
and cry aloud. You
For more are the children of the desolate than the children of the married woman.
for more are the children of the desolate than the children of the married woman, says the Lord.
Continue. Verse 2. Enlarge the place of your tent and let them stretch out the curtains of your dwellings.
Enlarge the place of your tent and let them stretch out the curtain of your dwelling.
Do not spare, lengthen your cords and strengthen your sticks.
Do not spare, lengthen your cord, strengthen your stakes.
Now we'll jump to John chapter 12, verse 21.
Tutaruka twende katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 21.
The Gospel of John 12:21. I want us to read that together. Let's go. Then they came to Philip, who was from Bethsaida of Galilee, and asked him, saying, Sir, we wish to see Jesus.
Then they came to Philip, who was Bethsaida Galilee, and asked him, saying, Sir, we wish to see Jesus.
Look to your neighbor and tell them, Sir.
Sir,
Okay, mwingine ni madam. Mwambie, madam,
sir,
I came because I want to see Jesus.
I came because I want to see Jesus.
Sitaki kukuona wewe, sitaki kuona mhubiri, sitaki kuona mkalimani, Pastor Jonah. I came to see Jesus.
I came to see Jesus.
My interest is Jesus.
My interest is Jesus.
My focus is Jesus.
My focus is Jesus.
Mwambie, you are part of the things I see, but nikuambia tu kwa unyenyekevu, si wewe nimekuja kuona.
Mwambie wewe ni baadhi.
Nashukuru Mungu uko smart. Nashukuru Mungu kwa hiyo lipstick na hiyo lip gloss. Nashukuru Mungu kwa hiyo hairstyle na perfume umejipulizia. Ukijua nitainukia nifurahie, ni sawa tu. But I didn't come for that perfume. I didn't come to see how nice your tie looks like.
Sikuja kwa hiyo. Sikuja kuangalia tai yako ni mzuri kiasi gani.
Vile unang'ara, una shine, hiyo kitenge najua umeinunua juzi tu na ukaivaa, watu wakikam church watu wajue umefika, lakini umefika, lakini si wewe tunataka kukuona. Tunataka kumuona Yesu.
Amen.
Shukuru Mungu ya kwamba Mungu amekubariki, lakini that is not our interest.
Amen.
Praise the name of the Lord. We want to see Jesus.
Amen. Tunataka kumwona Yesu.
Amen. Now finally, chapter 3, verse 18 of 2 Corinthians.
Amen. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18.
Let's just read that and then we can take our seats. Then I'll just share a few things and I believe God will help us.
Tutasoma hiyo kisha tuketi nishiriki neno la Bwana, naamini kwamba Mungu atatusaidia.
Verse 18.
Mstari wa 18.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Are we there? Thank you. Yeah, nimeona kama hiyo kitu ilikuwa inakataa kuenda hapo. So I was opening my own. But let's read that together. Let's go. But we all with unveiled face, Beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord.
But we all face
Look at your neighbor and tell them, I am moving from glory to glory.
I am moving from glory to glory.
I will not remain the same.
I will not remain the same.
I will not feel the same.
I will not feel the same.
I will not walk the same.
I will not walk the same.
I will not think the same.
I will not think the same.
I will not act the same.
I will not act the same.
I'm changing from grace to grace, strength to strength, faith to faith, glory to glory, level to level, blessing to blessing, dimension to another dimension.
I am changing from grace to grace, strength to strength, faith to faith, glory to glory, level to level, blessing to dimension to another dimension.
I'm moving upward. I'm getting stronger.
I'm moving upward. I'm getting stronger.
I'm getting better. I will fulfill my destiny as I see Jesus.
I'm getting better. I will fulfill my destiny as I see Jesus.
Somebody say amen. You can take your seat.
Amen.
If you're clapping, go ahead and do it. Do it well unto the Lord. Amen.
Unaweza keti na umpigie Bwana makofi.
Yeah, lakini sifurahi sana hiyo makofi yenyu. Uliza jirani yako, makofi yako una vidonda kwa mikono.
Amen.
Kama unampigia Bwana makofi, mpigie vizuri. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Isaiah 54 comes after Isaiah 55, 53.
Isaya 54 inakuja baada ya Isaya 53.
Isaiah 53 is a picture of Jesus
Isaya 53 ni taswira ya Yesu na mateso ya Masia.
and the suffering Messiah. Isaiah 53 begins by asking a question.
Isaya 53 inaanzia kwa kuuliza swali.
Who has believed our report?
Ni nani aliyeiamini habari yetu?
And unto whom has the hand of the Lord been demonstrated or been shown or been manifested?
Na mkono wa Bwana umefunuliwa kwa nani?
Because when you believe the report of God,
Kwa maana ukiamini ripoti ya Mungu,
then you are guaranteed that you will see the hand of God.
basi umehakikishiwa ya kwamba utauona mkono wa Mungu.
But then Isaiah 53 goes on to paint a picture
Na Isaya 53 inaendelea kuweka picha pale
of the Lord who becomes our substitute.
juu ya Bwana atakayekuwa fidia yetu.
The one who loved us that he took our place.
Yule aliyetupenda akachukua nafasi yetu, akaumia kwa ajili yetu.
Suffered on our behalf. The payment, the penalty
Yale gharama yote
that was supposed to be paid by you,
ambayo ilifaa ulipe wewe,
he takes upon himself on the cross.
aliichukua yeye mwenyewe pale msalabani.
The sins and the consequences of those sins,
Dhambi na zile ghadhabu za zile dhambi
which you were supposed to bear,
ambao ulistahili wewe kubeba,
he took it upon himself on the cross.
aliibeba yote pale msalabani na akafa mara moja na ya mwisho.
And he died once and for all. That is the message of the good news that we preach.
Huo ndio ujumbe wa habari njema wahubiriwa.
The good news is, since he paid the price,
Ujumbe mwema ni kwamba kwa maana alilipa gharama,
no devil in hell, around hell, or on top of hell has permission to put it again on your life.
hakuna shetani aliye kuzimu, juu ya kuzimu ama ndani ya kuzimu ana uwezo wa kuirudisha maishani mwako.
By his stripes we were healed, the Bible says in Isaiah 53.
Kwa mapigo yake tulipona. Isaya 53.
If we were healed,
Kama basi tulipona,
then we is healed.
sasa tumepona.
Doesn't matter whether the English does not sound good enough.
Haijalishi kama Kiingereza hakieleweki vizuri.
If it happened, it is settled.
Kama ilitendeka, imekamilika.
The good news is the devil has no right to put again sickness on your life.
Habari njema ni kwamba shetani hana haki ya kuweka magonjwa juu yako.
He was rejected.
Alikataliwa.
He said, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Alisema Eloi, Eloi lama sabachthani.
My father, my father, why have you forsaken me?
Baba yangu, baba yangu, mbona umeniwacha?
He was rejected and forsaken.
Alikataliwa na kuachwa.
He was in pain.
Alikuwa katika uchungu.
So that you and I will not have to face the pain and the suffering again.
Ili wewe na mimi tusipitie mateso tena.
And today I want to declare Satan has no right.
Na leo nataka nitangaze kwamba shetani hana haki.
Affliction shall not arise a second time.
Mateso hayatainuka mara ya pili.
Because God has a plan for your life.
Kwa sababu Mungu ako na mpango juu ya maisha yako.
He became poor
Alifanyika maskini
so that we may be rich.
ili tuwe matajiri.
If you believe the report of the Lord, say, I will not be poor.
Kama unaamini habari ya Bwana, basi sema ninaamini kwamba
Say, I will not be oppressed.
sitafinyiliwa.
Say, I cannot be depressed.
Siwezi nikafinyiliwa.
Because he took it on himself
Kwa sababu alichukua juu yake akalipa gharama.
and paid the price. The Lord has blessed us with 4 children.
Bwana ametubariki na watoto wanne.
Our last born
Mzaliwa wetu wa mwisho
is 2.
yeye ana miaka 2.
Our last born, okay, let me say the last borns are 2 or they are twins.
Oh.
Maybe that makes it better.
Wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa mwisho basi ni mapacha.
Now, most of us know twins.
Wengi wetu tunaelewa mapacha huwa wanatatanisha watu.
Sometimes they confuse people. So, for some reason, we don't think they look alike because we've been with them all along. But some people keep saying these people are the same, the same.
Kwa sababu fulani tunaona kwamba hawafanani, lakini watu husema ya kwamba tunatatanika kuwafahamu.
And so, having these twins around for all these years,
Na kwa hivyo tukiwa na mapacha hawa kwa wakati huu wote
we've been able to distinguish them.
tumeweza kuwatofautisha.
But I want you to picture this.
Nataka uchukue picha ya hii.
How many of us, by the way, have twins in your family?
Ni
Maybe your brothers or sisters are twins, your parents are twins, your uncles, you have twins. Let me just see by show of hands. So I know at least we have people who have seen twins.
wangapi ambao ni mapacha? Labda katika familia yenu kuna mapacha ama wewe pia ni pacha?
Ama wewe mwenyewe ni twin.
Ehe.
Yeah, at least kuna mmoja wawili. Okay, that's good. Praise the name of the Lord.
Asante. Amen.
Now, twins normally look alike.
Mapacha huwa wanafanana.
Years ago, we had in one of our congregations a brother who got 4 children at the same time.
Miaka fulani iliyopita kuna ndugu aliyepokea watoto wanne.
Quadruplets, they're called. Now they are grown. They are in their 30s.
Sasa ni watu wakubwa, wako katika miaka ya 30.
But remember those days when we were doing ministry and we would go to this congregation to preach.
Na nyakati zile tulipokuwa tunaenda kuhudumu,
When they were younger, the 4 of them were identical quadruplets.
walikuwa wote wanne walikuwa wamefanana kabisa.
And they were playing tricks on everybody because you couldn't tell who it was.
Na walikuwa wanachangamkia kila mtu hapo. Maana haungejua ni nani.
And sometimes twins do that.
Maana mapacha hufanya hivyo.
You can consult with the twins here and find out what they have done,
Unaweza angalia na ulize pacha fulani umefanya nini?
especially the identical ones.
Na hasa wale wamefanana kabisa.
But let's take an example here.
Wacha tuchukue mfano hapa.
One of the twins grows up
Moja kati ya wale mapacha
to be upright and steadfast and a man of integrity.
wanakuwa katika njia nyoofu na kumcha Mungu.
And then another twin develops and becomes a thug.
Na yule pacha mwingine
Just an example.
anakuwa mwizi. Ni mfano.
I'm not even talking about my children, so don't even go there. I'm just using them to say twins. I wanted just to get this to understand.
Napeana tu mfano, usiende hata kule.
And so this crook and bandit
Kwa hivyo huyu mwizi na jambazi
has been at it for a long time, and the other twin has been helping them, covering them.
amekuwa tu akifanya hivyo na huyu mwingine amekuwa akimfunika.
But one time they actually kill,
Wakati mmoja basi wakauawa.
and they're after them because they've been involved in a robbery with violence.
Na wanafuatiliwa kwa sababu walikuwa ni waizi wa mabavu.
When the police come,
Wakati polisi walipokuja,
they get a hold of the integrity field, the good man.
walikuja wakamshika yule kijana mnyoofu.
And they say, we have a photo.
Na wakasema tuko na picha, tuko na CCTV, ni wewe.
We have the CCTV. It is you. Now he knows it is his brother,
Na anajua vizuri ni ndugu yake,
but he decides, I'm not telling these guys.
na akaamua kwamba sitawaambia mimi.
So he gives them these hands, they bind him, and they take him.
Basi akawekwa zile pingu,
Goes into the prison,
akaingizwa gerezani,
remand, and then finally to the judge.
akawekwa rumande, pia akawekwa gerezani.
All along, the guy who is the crook is at large.
Yule jambazi ako mafichoni na anafuatilia vile kunaenda.
He even follows the proceedings. He knows how the case is going, but he doesn't show up. He's just hiding.
Hata hatokei, yeye anaangalia tu amejificha.
And then the man is sentenced
Na yule mtu basi anahukumiwa
to death by hanging.
kifo cha kunyongwa.
Do you have anyone here who's a magistrate or in the judiciary?
Kuna mtu ambaye ni wakili katika
Okay, we don't have judges. May. Oh, we do. God bless you.
tuko nao. Amen.
So the thing is, when you are a magistrate, a time comes, and I know in the laws, I know there's a lot of debate whether people should be hung and killed, and all those things.
Wakati we ni wakili ama hakimu
But when you are in the death sentence,
na uko katika kuhukumiwa kifo,
you're supposed to be hung
unafaa kunyongwa
until you are confirmed dead.
mpaka uhakikishiwe kwamba umekufa.
So they have to verify that you're dead.
Lazima wadhibitishe,
And there's a level at which somebody can be able to verify that.
na kuna kiwango fulani ambapo mtu anaweza kudhibitisha.
So the man is hung
Kwa hivyo mtu ananyongwa na anathibitishwa ya kwamba amekufa,
and confirmed to be dead. And if they confirm he's dead,
na akiweza kudhibitisha kwamba amekufa,
the other brother now has a choice.
yule ndugu mwingine ako na uamuzi.
If he's going to show up anywhere,
Kama atatokezea pahali,
then he cannot appear as himself.
hawezi akatokea kama yeye.
The only way he can live
Njia tu ile ambayo anaweza ishi
is by taking the identity
na kwa kuchukua kitambulisho
of the brother who died.
ya yule ndugu ambaye alikufa.
Because as far as the laws of the land are concerned,
Kwa sababu sawasawa na vile sheria za nchi ziko, yeye amekufa.
he is dead. So he has to live like his brother.
Lazima aishi kama ndugu yake.
If he dares show up as himself,
Akijaribu atokezee kama yeye mwenyewe,
then that is the end.
basi huo ndio utakuwa mwisho wake.
That's a legal position. The point I'm just trying to say is, when Jesus became our substitute,
Hiyo ndiyo sasa. Wakati Yesu alikuwa fidia yetu, akachukua dhambi zetu, akachukua maovu yetu,
took upon our sins, took upon our transgressions, took upon all that was supposed to be against us, legally.
akachukua juu yake kila kitu kilifaa.
As the Bible says in Colossians chapter 2, verse 13, 14, 15, nailed it at the cross.
Aliweza
Every handwriting, all the ordinances that were against you, all the enchantment and wizardry and sorcery, errors and iniquities that were being passed to you.
kila mwandiko, kila maneno ambayo alikuwa kinyume na wewe, hali yote ya uchawi, maovu na vitu vyote vilivyowekwa juu yako,
He said, let them come unto me.
akasema wacha yote yaje kwangu, nitayabeba yote
I take it all. Legally, I bear that cross
na nitaibeba ule msalaba kwa niaba yao.
on their behalf. So the moment he pays the price and dies on our behalf,
Kwa hivyo yeye alilipa gharama na anakufa kwa niaba yetu.
for you to walk this earth,
Ili wewe utembee kwa ulimwengu huu,
you have to be identified as Jesus.
lazima uwe kutambulika kama Yesu.
The day you appear as Njoroge,
Wakati wewe utarudi uwe Njoroge,
ati mimi ni wa Murima,
mimi ni wa mlima.
ati Murima umeguzwa, so I have to manifest kama watu wa Murima. My friend, those demons of Murima will now know, we know this person deserves.
Haya mapepo ya mlima yatainuka yaseme tunajua huyu mtu anafaa.
All the covenants we made
Zile agano zote walifanya pamoja na mababu, sasa zitaanza kukutafuta
with the ancestors, they can now locate you because you are not living in the legal way you're supposed to live as far as heaven is concerned.
kwa sababu hauishi katika njia inayokubalika.
So what Isaiah 53 then says
Kwa hivyo Isaya 53 inasema ya kwamba alilipa gharama mara moja na mwisho, ili wewe na mimi tuweze kuanzia kufurahi maisha ambayo yako ndani ya Yesu.
is that he paid the price once and for all, so that you and I can begin to enjoy the life that is in him. John 10:10 says, I am come that they may have life and have it in abundance.
Yohana sura ya 10 mstari wa 10 nasema nalikuja ili ya kwamba wewe na uzima nawe nao zaidi.
Now, of course, there's a part one which I've jumped,
Kuna sehemu ambapo pia nimevuka pale ambayo inasema mwizi
which says the thief comes to steal, kill, and destroy.
aje ile aibe tu na aharibu.
So that only applies
Na hapa inatumika
when you are not in your identity that Christ has given you.
wakati wewe hauko katika kile kitambulisho ambacho Yesu amekupea.
But when Jesus manifests, Isaiah 53 is fulfilled.
Wakati Yesu anadhihirisha Isaia 53, basi inakamilika.
So by the time we are starting Isaiah 54, and that's where I've gone to the background,
Kwa hivyo wakati tunapofika Isaia 54, andiko linasema hivi:
the scripture is saying, sing, O barren.
imba ewe uliyetasa.
Because Isaiah 53 has happened.
Kwa sababu Isaia 53 imetendeka.
When you find yourself barren and unproductive,
Ukijikuta kwamba wewe ni tasa na hauzai,
you don't cry out in desperation.
haulii katika hali ya kusononeka, hausemi matumaini yote yameenda, lakini unaimba na unashangilia
You don't say all hope is lost. No, you sing and you celebrate because you believe the report of the Lord.
kwa sababu unaamini habari ya Bwana
And you know what God has said?
na unajua kile Mungu wetu amesema.
He has paid the price.
Amelipa gharama.
There is an exchange.
Kuna mabadiliko
His life for your life.
maisha yake kwa ajili ya maisha yako,
His health For your health.
Afya yako kwa ajili ya afya yake kwa ajili ya afya yako.
Your pain so that he could take it up on himself.
Uchungu wake kwa ajili ya uchungu wako.
He was rejected so that we can be accepted in the beloved.
Alikataliwa ili kwamba tuweze kukubalika kwa niaba yake.
This is the message that we call the gospel
Huyu ndio ujumbe ambao tunauita habari njema ama habari njema.
or good news. Everybody is under a spell,
Kila mmoja ako katika maneno fulani.
but you choose which spell you're going to be under. You know the sort of spells. We live in Africa, so witches and wizards cast spells.
Unajua wachawi na waganga wanarusha maneno.
Wangapi wamesikia vitu kama spells?
Na wangapi wamesikia hiyo maneno?
Si wachawi wako, lakini hapa hawako. Ruaka hawako. Unawajua, eh? Right, okay. So witches cast spells.
Kwa hivyo hiyo maneno ambayo inarushwa,
What people speak casts particular spells.
watu wananena na kurusha maneno ambayo itengeneze anga fulani na hali fulani.
It creates an atmosphere, an environment. But there is a word of God, when it is released, it also creates a spell. It is a good spell.
Lakini kuna neno la Mungu wakati limeachiliwa basi ni neno njema.
This is what we come under.
Hiyo ndio basi tunakuja chini yake.
So that every other configuration is suspended
Kwa hivyo kila hali nyingine yote imesimamishwa
and God's favor is manifested in our lives.
na kibali cha Bwana kinadhihirishwa.
Today I came to speak to somebody in this place.
Leo nilikuja kunenea mtu mahali hapa, unasikia kwamba una utasa
You feel barren. I command you, you will begin to sing.
na kuamuru kwamba utaanza kuwa na mazao.
You have been unproductive.
Umekuwa hauzai, pokea wimbo mpya.
Receive a new song. May your heavens open in Jesus' name.
Mbingu zako zifunguke kwa jina la Yesu.
May you be so productive, more productive than those who are productive before.
Naomba uwe na mazao, uwe na mazao zaidi ya wale wamekuwa na mazao,
So that the blessed will call you blessed.
ili waliobarikiwa wakuite uliyebarikiwa.
So that those who are favored will say, this one is the one who is really favored.
Hata wale ambao wamepata kibali waseme huyu,
Because there is a canopy that you have come under.
kwa sababu kuna uvuli ambao umeingia chini yake.
And the Bible says, because your maker is your husband.
Na kwa maana Biblia inasema kwamba muumba wako ndiye mume wako.
In other words, you are now connected to him,
Na basi lazima uunganike naye kwa El Shaddai
to El Shaddai, the one from whom everything comes. All life is from him.
ambaye kwake kila kitu kinatoka.
So you cannot lack.
Hauwezi ukakosa,
You cannot diminish.
hauwezi ukapunguka, hauwezi ukawa mdogo,
You cannot be small. You cannot be oppressed.
hauwezi ukafinyilika, kwa sababu El Shaddai ananena juu ya maisha yako na umeunganishwa na yeye.
Because El Shaddai is speaking over your life. And you're connected to him. That's the principle that when God came to Abraham, he was actually called Abram before.
Hiyo ndiyo kanuni. Hiyo ndiyo kanuni ambayo Mungu alipomjia Abrahamu na Sarai alipokuja alibadilisha majina yao.
And Sarai, when he came, he changed their names, and then he became Abraham
Jina lake likaitwa Abrahamu na kutoka kwa Abramu,
from Abram. And from Sarai became Sarah.
na kutoka kwa Sarai akawa Sara.
God literally took his name,
Mungu alichukua jina lake Yahweh na akaliongeza kwao,
Yahweh, and added it to them. So that these ones who were barren,
ili wale ambao ni tasa,
Abram became Abraham,
Abraham akawa Abraham
and Sarah became Sarai,
na Sarai akawa Sara.
which means Yahweh is part of this.
Ya, kumaanisha kwamba Yahweh ni sehemu ya hii.
Your DNA now has Yahweh.
Sasa kwa jina lake sasa ni Yahweh.
The Yahweh component guarantees productivity.
Yahweh inahakikisha matunda.
You cannot have the same DNA as God
Hauwezi ukawa na damu kama ile ya Mungu na uweze kupungukiwa.
and be limited. And so today came, may you believe the report of the Lord.
Naomba uamini habari ya Bwana na uweze kuona mkono wa Mungu.
May you also see the hand of God. And by result of that,
Na kwa matokeo ya hiyo, mstari wa pili,
verse 2, extend your courts, extend your tent, enlarge the place of your dwelling.
panua hema zako, panua mahali pa makao yako.
In other words, you believe the report of the Lord, you'd say, I am enlarging.
Unapoamini habari ya Bwana unasema ninapanuka.
I'm enlarging by faith.
Ninapanuka kwa imani.
It may look like I've been limited,
Inaonekana kwamba nimepimiwa, lakini ninaenea.
but I am enlarging. I am preparing by faith because something is going to happen.
Ninajiandaa kwa imani, Kwa sababu kuna jambo ambalo linatendeka.
I am guaranteed a new season.
Nimehakikishiwa majira mapya.
There may be opposition,
Kunaweza kuwa na upinzani,
but the greater one lives in me.
lakini aliye mkuu anaishi ndani yangu na ananihakikishia ushindi mkubwa.
And I am guaranteed greater victory. Somebody say, praise the Lord.
Praise the Lord.
Earlier in the year when we began to pronounce Isaiah 53 and Isaiah 54,
Mwaka ulipokuwa unaanza, tulipokuwa tukitangaza Isaya, nilianza kupokea shuhuda kadhaa kutoka kwa juma la kwanza.
we began to receive a few testimonies from the first week. One of the people who gave a testimony had gone through a lot of challenges
Baadhi ya watu waliotoa ushuhuda walikuwa wamepitia changamoto nyingi katika sehemu zao za kazi.
at their workplace. They wanted to kill him.
Walitaka kumuua.
Several times we had prayed with him because they wanted to destroy him.
Wakati mwingine tulikuwa tunamuombea kwa sababu walitaka kumwangamiza.
They raised accusers.
Waliweza kuweka mashtaka,
They paid DCI
walilipia hata wapelelezi
to ensure that his whole life is messed up.
ili wahakikishe kwamba maisha yake yote yamezorota.
They came up with false reports, false evidences.
Wakatokea na shahidi za uongo, ripoti za uongo.
One time they even pulled a gun and told him, this time you sign or you're dead.
Wakati mmoja pia wakatoa bunduki wakamtishia kwamba leo uweke sahihi ama uondoke.
Thank God he already had received the word.
Nashukuru Mungu kwamba alikuwa tayari amepokea neno na alijua
And he knew you can only kill me if Yahweh allows.
unaweza tu kuniua kama Yahweh ataniruhusu.
So he told them, if God has allowed you to kill me, you will kill me. If God has not allowed you, you can't kill me.
Aliwaambia basi kama Mungu amewaruhusu mniue basi na mimi sitaweka sahihi.
But I will not sign. He's still alive, of course. That's why we're giving the testimony.
Angali hai mpaka wa leo, ndio maana tutatoa ushuhuda huu.
Because God is our keeper.
Kwa maana Mungu wetu ndiye anayetuhifadhi.
Anyway, cut the long story short.
Kupunguza ile hadithi,
After they did all that, and they had all the reports in place to incriminate him,
baada ya kumfanyia haya yote na walikuwa na ripoti zote kumhukumu,
they called him into a meeting
wakamuita kwa mkutano
so that now they may terminate him and then he gets arrested.
ili sasa wammalizie katika kufungwa.
In that meeting, he tells me, when he came to see me with his wife, as we were now giving thanks that day,
Katika mkutano huo alikuja pamoja na mke wake tulipokuwa tunashukuru wakati huo,
the meeting turned around on its head.
mkutano ulimgeukia kinyume na yeye.
The people who brought the accusation
Wale watu walioleta mashtaka
were the ones who actually accused themselves and got sacked.
ni wale watu waliojihukumu wenyewe na wakafutwa kazi,
And he was actually promoted to take their place from that day forward.
na akapandishwa cheo akachukua nyadhifa zao kutoka siku hiyo.
Because there's something that happens when you believe the report of the Lord.
Kwa sababu kuna kitu kilifanyika unapoamini ripoti ya Mungu.
God bats a turn around.
Mungu basi analeta mgeuzo.
I came to say there is a report of God.
Nimekuja kusema kwamba kuna habari ya Bwana.
I was watching Deacon Kinyua here jumping.
Nilikuwa
He was doing far much better than myself. God have mercy on me.
namwangalia Deacon Kinyua akiruka hapa, nikaona kweli ako mbele sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
But as he was jumping, I remembered the report that he had been brought sometime last year.
Na nilipoangalia akiruka pia nikakumbuka ile ripoti alikuwa tayari ameletewa.
I remember in November, the wife called me. They had gone for a CT scan and all that.
Walikuwa wameenda katika majaribio katika hospitali pale kupimwa CT scan na vitu kama hizo.
And she called,
Akapiga simu kwa apostle,
and I received the call. I was actually in a prayer center.
na nilikuwa katika sehemu za maombi.
Now, they had just told me we are going to the prayer. I mean, we're going not to the prayer, but we're going to the CT scan thing. They need to do a few checks and all that. We prayed before they'd come to church and all that.
Waliomba basi kabla waende kanisani.
And he had been diagnosed with colon and abdominal cancer, and it had spread to some areas. They had cut some places and tried to fix it, but somehow they still realized it was there. So he had started going through the chemos and everything else. And I think it's a long story.
Basi
They are best placed to tell it. But I'm telling it on their behalf, but I'm sure some of us already have heard the testimony. But it's good to remember the testimonies of the Lord.
ni vizuri kukumbuka ushuhuda ya Mungu amefanya.
And so, to cut the long story short,
Na kwa hivyo kupunguza ile kisa, aliponiita wakati ule,
when she called me that night, she called and she started crying. So you know when somebody calls and then unapokea simu, alafu unamsikia analia. So now, as a man of God, you are now there. What do you do? Unajua saa zingine, even if somebody comes to your office and starts crying, I've had those incidences, and It is a very difficult thing.
Ni wakati mgumu kabisa kwa hiyo.
Even if it is your own wife or a man, the men who are here will tell me, if your wife starts crying, what do you do?
Hata mke wako akianza kulia unafanya nini?
And worse still, when they are crying and you are the cause of the crying. You know?
Na labda wanalia na wewe ndiye sababu ya hiyo kulia.
What do you do?
Tunaanza kulia wote.
You know. But anyways, and so she called and started crying.
Kwa hivyo alipopiga simu ilibidi nisubiri kwanza kwa dakika kama 2 hivi ili aweze kujiunganisha vizuri.
So I had to wait. I had to wait for almost 2 minutes for her to compose herself. But anyway, the beauty was that she was just calling to say that the doctor's report was they didn't find any cancer. They didn't find any trace.
Na
It was totally eliminated.
ilikuwa kwamba ripoti ya daktari ni kwamba waligundua kwamba ugonjwa wote umeisha.
And they had checked in the abdomen, they had checked in the other metastasis where it had grown and in the blood and everywhere else, and the bones, and basically he was cancer-free. And we said, to God be the glory.
Tukasema utukufu wote uende kwa Mungu.
It is the report of the Lord.
Hiyo ni ripoti ya Mungu.
It is the report that we believe.
Hiyo ndiyo habari tunayoiamini.
Because it's true, cancer has its own challenges.
Kwa sababu ni ukweli saratani iko na changamoto zake.
But there is a God in heaven who heals cancer.
Lakini kuna Mungu mbinguni ambaye anaponya.
You know, earlier this morning, before I came here, my own biological parents were in church.
Asubuhi ya leo kabla sijaingia kanisani,
And I can say this, my dad, 11, no, this is 2011. 2011 today is how many years? 15 years.
15, aliweza kuangaliwa akaonekana kwamba ako na saratani.
He was diagnosed with cancer. And as it is with men, men have a big problem.
Na kama ilivyo kwa wanaume, wanaume wako na shida kubwa.
They don't like to go to hospital.
Hawapendi kwenda hospitalini.
Even me speaking here, I have that problem.
Hata mimi.
My wife is not here. Just receive her greetings on her behalf.
Pokea salamu zake kwa niaba.
Had I given you my wife's greetings?
No.
Thanks be to God. Ningeenda nyumba gani ningerudi? Ningeulizwa. And I have to tell the truth, you know. So please receive her greetings.
Amen. Pokea.
So she knows that I have a challenge.
Kwa hivyo anafahamu kwamba askofu ako na changamoto.
For me, I normally, if I'm unwell, I even use faith statements, which is a good thing.
Anaelewa vizuri kwamba askofu akiwa mgonjwa anatumia imani.
But deep down within, I also know, hata kama singekuwa na imani, singetaka kuenda kwa hospitali. It's just a problem that men we have.
Na jambo lingine, hiyo ni shida kubwa ambayo wanaume wanayo, hawapendi kwenda hospitali.
Ungesema sisi tunayo, because hata wewe nafikiria uko huko ndani. You know, and so it's one of those challenges. Wanasema wanaume wengi wanakufa kisabuni. Unajua sabuni inaishaga tu pole pole tu iking'ang'ana mpaka inapotea. You know. But so my dad didn't want to go hospital.
Kwa hivyo baba hakupenda.
It was at the very last moment that we discovered he had been ailing for a time.
Ilikuwa ni ule wakati wa mwisho tukagundua kwamba amekuwa mgonjwa akiumia.
Even my mother didn't know what the problem was because he wasn't talking.
Hata mama hakujua shida ilikuwa wapi.
We had to force him to come to hospital. We had to go get him. And cut the long story short, once again, we discovered it was stage 4 at that time. It was everywhere, at the bones, from the head to the backbone to the legs. You know, when we did at Aga Khan what they call the radio bone scan, it was everywhere.
Wakati walipokuwa wagundua na wamempeleka hospitali, baada ya kuchukua majaribio yote hospitali, wakakuta kwamba ule ugonjwa
And it looked like everything was over.
ilikuwa ni kwamba iko kiwango cha 4 na kila kitu kinaonekana kwamba ni kimeharibika.
But we began to place a demand on the report of the Lord.
Lakini akaanza kuweka kuiamini habari ya Bwana.
And today they are in church visiting, and the man is doing well 15 years down the line.
Na leo ni miaka 15 na anaendelea vizuri.
Actually, 2 months from that, we did another bone scan, and it was clear. The doctors were like, there is no metastasis in the bones and everywhere else, because God is a good God.
Miezi miwili baada ya hapo walienda tena wakaangalia, daktari akasema haionekani.
So there is a report that God gives.
Kwa hivyo kuna ripoti ambayo Mungu anapeana.
That's what I'm saying. There is a report from the Lord.
Kuna ripoti kutoka kwa Mungu.
And this report says we are healed, we are well, we are whole, we are blessed.
Na habari hii inasema ya kwamba tumepona, sisi tuko wazima na tumebarikiwa.
So if you came here today and somebody is saying you are cursed, I said it cannot be.
Kwa hivyo mtu akisema kwamba umelaaniwa, nitasema kwamba haiwezekani.
In fact, I override every other report.
Nitaondoa kila ripoti nyingine
And I superimpose the report of the Lord over your life.
na nitachukua niweke ripoti ya Mungu juu ya maisha yako, ya kwamba wewe mzima kwa jina la Yesu.
That you are well in Jesus' name. You are whole in Jesus' name.
Wewe uko sawa kwa jina la Yesu.
You are wealthy even if you feel you're broke.
Wewe uko na utajiri hata kama unasikia una umaskini, kwa maana ni Mungu mwenyewe atakaye kusaidia na akuinue kutoka jaani.
Because God is the one who is going to help you and bring you out from the pit. But you have a responsibility.
Na uko na jukumu.
Your responsibility is to desire and to decide, I will see Jesus.
Shauku lako ni yani jukumu lako ni kuwa na shauku na kuamua kwamba unataka kumuona Yesu,
That my eyes will be fixed.
ya kwamba macho yangu yataelekea.
I refuse to be distracted.
Nimekataa kuharibiwa,
I refuse to walk or to look to the left or to the right.
nimekataa kutembea kusini ama kushoto ama kulia.
You see, in this kingdom, when you hold the plow,
Unaona, katika ufalme huu unaposhika ule unaitwa mlao,
the Bible said you do not look to the left or the right. Keep on moving forward.
Biblia inasema kwamba usiangalie kushoto,
Touch somebody and tell them, forward ever,
mwambie mbele milele, sitarudi nyuma,
backward never. And tell them, I'm not moving to the sides either.
sitaangalia upande wowote,
I will not believe another report.
sitaamini habari yoyote nyingine.
The report that I am healed is what I believe.
Ile ripoti kwamba nimepona ndio naamini.
The report that I am whole is what I believe.
Ile ripoti ya kwamba niko sawa ndio ninaamini.
The report that I am rich is what I believe.
Ile ripoti kwamba niko tajiri hivyo ndio naamini.
The report that I am accepted of God is what I believe.
Ile ripoti kwamba nimekubalika na Mungu ndio ninaamini.
So even if you reject me,
Kwa hivyo hata kama mnanikataa ni shida yako hiyo.
it's your problem. God has accepted me.
Mungu amenikubali na ninajua kwamba nimebarikiwa.
And I know I am blessed. I am blessed coming out. I am blessed coming in.
Nimebarikiwa nikitoka, nimebarikiwa nikirudi.
I'm blessed in the city. I'm blessed in the country.
Nimebarikiwa mashambani, nimebarikiwa mjini.
The work of my hands are blessed.
Kazi ya mikono yangu imebarikiwa.
My granaries are blessed. My children are blessed.
Nimebarikiwa. Watoto wangu wamebarikiwa.
The work of my hands is blessed.
Kazi ya mikono yangu imebarikiwa.
It is the report of the Lord and I believe it.
Ni ripoti ya Mungu na ninaiamini.
In Deuteronomy 28, it extends it and says, I am the head and I'm not the tail.
Katika Kumbukumbu la Torati 28 nasema kwamba mimi ni kichwa sio mkia.
So if you choose to be the tail yourself, shauri yako.
Kwa hivyo wewe ukiamua kuwa mkia peke yako ni shauri yako.
But as for me, I believe the report of the Lord.
Lakini kwangu mimi naamini ripoti ya Mungu.
It's not how things look, it is what I believe.
Vile inaonekana ni vile ninaamini
That I am above only and not beneath.
ya kwamba mimi niko juu peke yake, siko chini.
That I am a lender and not a borrower.
Ya kwamba mimi ninakopesha, mimi sikopi.
Somebody say, my debts are cancelled.
Sema kwamba deni zangu zimelipwa.
I know somebody may be in this place na umekuja hapa, kuna ile wanaita Tala, sijui kuna KCB, kuna Mshwari. Mnazijua hizo? No, mnazijua kiasi. And you have borrowed from this to even pay the other one.
Na umekopa kwa M-Shwari ulipe KCB.
But I want you to know God is able
Nataka ujue kwamba Mungu anauweza kukukomboa wewe.
to deliver you. But you need to keep your eyes on him.
Bora tu uweke macho yako kwake.
I'm not saying you be indisciplined.
Sijasema kwamba usiwe na tabia nzuri.
I'm not saying you live above your means.
Sisemi ya kwamba uishi zaidi ya kiwango chako.
But you need to believe.
Lakini lazima uamini,
Get out of where you are and trust God to take you to where you belong.
utoke mahali ambapo upo na uamini Mungu kwamba akupeleke mahali unafaa kwenda.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
It is part of the report that the Lord gives.
Ni sehemu ya ripoti ambayo Mungu anapeana.
So when you believe that report, you begin to enlarge.
Kwa hivyo ukiamini hiyo ripoti, yajua kwamba unaanza kupanuka, unaanza kujiandaa
You begin to expand. You begin to prepare. And you keep your eyes fixed on him
na unaweka macho yako ukimwangalia yeye.
all through. And that's why Paul is saying that as we behold Jesus,
Na ndio maana Paulo anasema tunapomtazama Yesu
we are changed from glory to glory.
tunabadilishwa kutoka kwa utukufu
You're going to move upwards.
utaenda kwenda juu.
It may not be instantaneous sometimes,
Inaweza kuwa isiwe kwa haraka sana,
but process-wise, you're guaranteed you're going to get better.
lakini kutakuwa na mfuatilio, utahakikisha kwamba utainuka.
Miracles can happen and you can have a radical shift.
Miujiza inaweza tendeka na ufanyishe
You can be in a meeting like this and you receive what we call a miracle.
unaweza kuwa kwa mkutano kama huu na upokee kile tunasema,
And when miracles happen, thanks be to God.
na kitu kikifanyika kama hiyo, utukufu kwa Mungu.
So for example, you're here and uko na M-Pesa, M-Shwari, Matala, sijui na hizo zingine mumetaja pale na kule.
Kwa hivyo kwa mfano uko hapa na uko na hizo M-Shwari, Tala na hizo zingine,
And by the way, when you leave this service today, if you've heard the sound of my voice,
na kama ukitoka kwa ibada hii, kama unasikia sauti yangu,
kama una hizo ma-apps, one of the things I normally tell people
kama uko na hizo apps,
who are borrowing from Peter to pay Kamau na Njoroge and to pay Mulwa, those people who develop those habits, I tell them, delete all those apps.
hizo apps zote wewe futa.
I've had people coming into my office and their phone in apps kama 60 za borrowing.
Naona watu wanakuja kwa ofisi yangu na watu wako kwa simu wako na apps kama 60.
Uliza jirani yako, hebu nionyeshe simu yako ina ngapi?
Uko na app ngapi kwa simu yako?
Delete them. Don't enter into those temptations.
Zifute. Usiingie kwa hayo majaribu.
You are not born to be a borrower.
Haujazaliwa uweze kuwa mtu wa kukopa.
Refuse it in Jesus' name. You're supposed to be a lender.
Ikatae kwa jina la Yesu.
And not just a lender to even nations.
Kubali kuwa mkopeshaji. Na hata kwa mataifa pia.
Begin to believe the report of the Lord and activate it by faith.
Anza kuamini habari ya Bwana na uweze kuiwezesha kwa imani.
He will give you a way of getting out of where you are.
Na hiyo ni njia ya kuanzia kutoka mahali ulipo.
And once you get out, stay out.
Wakati umetoka, toka kabisa.
So you can receive a quanta.
Kwa hivyo unaweza pokea
You may receive somebody akupatie pesa mzuri suddenly.
mtu akupatie pesa mzuri mahali
And then you clear your debt.
na ulipe deni zote.
Do not go back to your vomit. I've ever seen dogs and pigs, they vomit.
Usirudi kwa yale matapiko.
Alafu as it looks at it going, you know, kule kuna nyama ile nilikula jana.
Huwa naona mbwa zinatapika, anairudia tena.
I've ever seen that kind of thing. And sometimes people do the same.
Na mara mingi watu hufanya hivyo.
Don't be that type of person.
Usiwe aina ya mtu huyo.
May God help us to move forward.
Mungu atusaidie tusonge mbele.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
So you keep your eyes on.
Kwa hivyo unaweka macho yako kwa Yesu.
Keep your eyes on Jesus.
Weka macho yako kwa Yesu.
Fix your eyes on him.
Kaza macho yako ukimwangalia yeye.
And he will help you to move from glory to glory to glory.
Na atakusaidia kutoka kwa utukufu moja kwa utukufu mwingine.
As we conclude, and then we pray, I want us just to look at a quick picture, and maybe we'll pick it up from there.
Tunapomaliza kisha tuombe. Nataka tuone taswira fulani ya haraka.
This is Joseph. Most of us are familiar with Joseph in the Bible.
Huyu ni Yusufu. Wengi mnamfahamu Yusufu katika Biblia.
We meet him as a teenager,
Tunamuona akiwa
living right, trusting God,
akimwamini Mungu.
desirous to live for his God.
Tamaa yake na shauku lake ni kumwishia Mungu.
But his brothers were evil and wicked.
Lakini ndugu zake walikuwa waovu.
And for a season, it looks like
Na kwa kipindi fulani ilionekana kwamba wale watu waovu ni kama walifaulu.
the evil people have succeeded. Their plans are working.
Mipango yao ni kama inafanya kazi.
How many of us know in this life there are times it looks like Satan is prevailing?
Wangapi wanajua wakati mwingine shetani anaonekana kama anatoboa.
And it looks like God's word is not working.
Na inaonekana kama neno la Mungu halifanyi kazi.
But I want to submit to us
Lakini ningependa niwaelezee hivi.
that even when God's word is not working,
Na hata wakati neno la Mungu ni kama halifanyi kazi, bado linafanya kazi.
it is really working. That's why Joseph later came and said,
Hiyo ndio sababu Yusufu baadaye akaja akasema, mliipangia kwa uovu, lakini Mungu alikusudia kwa mema,
you meant it for evil, but God intended it for good, for the saving of many people.
kwa kuokoa watu wengi.
In other words, God even used them
Kwa maneno mengine, Mungu aliwatumia ndugu zake
to fulfill his eternal purposes.
ili aweze kukamilisha kusudi lake.
The dream that Joseph had
Ndoto ambayo Yusufu alikuwa nayo
needed his evil brothers
ilihitaji ndugu zake waovu
to get him to the place where he would fulfill that dream.
ili wampeleke mahali ambapo atakamilisha ndoto yake, lakini hawakuwa na ufahamu.
But they had no idea. I one time preached a message which is theologically sound.
Wakati mmoja askofu alihubiri ambayo ni kithiolojia iko sawa.
I'm starting with a disclaimer so that you don't take me to court because of what I'm about to say.
Naongea hivyo ili kwamba usinipeleke kotini kwa yale ambayo nakaribia kusema.
I preach a message.
Nilihubiri ujumbe kwamba
When you know God,
wakati unapomjua Mungu utamshukuru Mungu kwa sababu ya shetani.
you will thank God for the devil. In other words, even the devil is good for you.
Kwa neno lingine, hata shetani ni mzuri kwako.
That's why God has allowed him around.
Hiyo ndio sababu amemruhusu.
It's biblical, by the way. This is not extra biblical. It's true.
Iko kwa Biblia.
Do you know God could have killed the devil a long time ago and removed him from the sin?
Je, unajua Mungu angekuwa ameshamwangamiza shetani kitambo na aondoke?
If it was in the wisdom of God that the devil has no use,
Kama ingekuwa kwamba Mungu anaona kwamba shetani hana maana,
he would have taken him out of the sin. He can even do it now as I'm preaching.
hata saizi anaweza muondoa.
But how many of us know God is not interested in removing the devil right now?
Lakini Mungu hebu nione nani anasema ya kwamba
Let me see by a show of hands. I know some of us have killed the devil in our prayers. Kill him, finish him.
na kuangamiza.
Then he seems to be resurrecting tomorrow.
Na kesho ana
You know, he even used to have a pastor in those earlier days. He was not a very theologically correct, that was not correct. But he used to pray those prayers.
alikuwa anaomba hivi.
He used to pray and say, now Satan, we arrest you.
Nasema wewe shetani ninakushika.
Because he hated the devil so much, and we were growing up, we were young. We were in Shan those days.
Kwa sababu alikuwa anachukia shetani sana tulikuwa Shan.
And he said, I get a hold of you, devil.
Na kushika shetani.
And I inject you with the blood of Jesus.
Na ninakudunga shindano ya damu ya Yesu.
You are feeling the pain.
Unasikia uchungu.
I prosecute you and electrocute you.
Ninakugandamiza na ninakuweka stima
Ninakufunga kwa reli.
na ninakuweka kwa reli pale.
Ninasikia gari ya moshi inakuja.
Gari ya moshi ndio hiyo inakuja.
Anaomba, anasema sasa shetani tunakanyagwa.
Sasa
Engine imepita kanyaga. Mabogi, you know now he's every bit of the coaches as they crush the devil, and we are there shouting, yeah, shetani ameisha leo.
Ndio hizo sauti zinakuja pu, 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 pu.
And then tomorrow the devil is still around again.
Tena shetani ndio huyo tena.
But you killed him dramatically yesterday.
Lakini tulimuua jana katika.
But I want us to understand that in God's economy,
Na katika uchumi wa Mungu,
even the wicked man and even the devil himself is there for a reason.
hata mtu muovu na shetani mwenyewe yuko pale kwa makusudi ya Mungu.
It is part of the package of the report of the Lord.
Ni sehemu ya kifungo cha ujumbe wa Mungu.
And that's what we see in the lives of the patriarchs and those who went before us.
Na ndio maana tunaona wale ambao.
So for Joseph, and I'm concluding now,
Kwa hivyo ninapomalizia mambo ya Yusufu,
when his brother sold him as a slave in Egypt,
wakati ndugu zake walimuuza kama mtumwa pale Misri, aliingia katika nyumba ya Potifa.
he landed in Potiphar's house. I want us just to see a few verses. We may not even read all that together, but I want us just to see this and then we close.
Ningependa tuone maandiko kidogo pale, alafu
Chapter 39 of Genesis, very quickly,
kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza.
verse 1. The Bible talks about how Joseph, okay, I think they are fast enough, so let's read.
Biblia inanena juu ya
Tusome tu pamoja tumalize. Si ni sawa?
ndio.
Let's go. Now Joseph had been taken down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him from the Ishmaelites who had taken him down there.
Now Joseph and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, bought him from the Ishmaelites who had taken him.
Continue. The Lord was with Joseph, and he was a successful man, and he was in the house of his master.
The Lord was with Joseph, and he was a successful man, and he was in the house of master.
Look at your neighbor and tell them, the Lord is going to be with you
The Lord is going to be with you when you are with him,
when you are with him, and you will be a very successful man,
and you'll be a very successful man, successful woman,
successful woman, wherever God places you.
wherever God places you.
Continue verse 3. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all he did to prosper in his hand.
So that the Lord
Verse 4. So Joseph found favor in his sight and served him.
So Joseph found favor in his sight, served him. Then he made him overseer of his house, and all that he had he put under his authority.
Then he made him overseer of his house, and all that he had, he put it under his authority. So when you see Jesus,
Kwa hivyo unapomwona Yesu
he will preserve you and he will give you favor.
atakuhifadhi na utakubalika.
Even when they work out evil, God is going to use the evil to promote you.
Hata wakati kazi za uovu zinafanyika, Mungu atatumia ule uovu kukuinua.
And he's going to place favor in your life so that people will like you.
Kwa maana kibali cha Bwana kiko juu yako, na kuombea kwa jina la Yesu
I pray over you in Jesus' name that the favor of God will cause people liking you.
ya kwamba Mungu atakusudia watu wakupende, na hasa watu walio na uwezo na pesa,
And especially people with capacity, people with some money, people who control some wealth and some estate.
watu ambao wako na uwezo na mali,
I pray over you, they will look at you and they will like you.
na kuombea kwamba watakutafuta na watakupenda
And they will release some good things in your direction.
na wataachilia vitu vizuri mahali kwako.
May this be your story in Jesus' name.
Naomba iwe historia yako hii.
Genesis 7:39, verse 21 and 22.
Mwanzo.
Genesis, 21. Let's go ahead and read that together. Let's go. But the Lord was with Joseph and showed him mercy and gave him favor in the sight of the keeper of...
But the Lord was with Joseph and showed him mercy, and he of keeper of the prison.
Now, please take note. Change of location.
Angalia sehemu vile zinabadilishwa.
Joseph was still looking unto God.
Yusufu bado alikuwa anamtazamia Mungu.
In the place God blessed him,
Mahali ambapo Mungu alimbariki
Potiphar's wife, we know the story,
katika mke wa Potifa, alitaka kutenda dhambi naye.
wanted to sin with him. He kept his eyes on God.
Bado alikaza macho yake kwa Mungu, macho yake kwa Yesu.
His eyes on Jesus, so to speak. And when the temptation
Na wakati majaribio yalipokuja, alikataa
came, he refused and paid the consequence
na akalipia matukio
of doing the right thing.
kwa kufanya mambo mazuri.
Anytime you do the right thing and it comes with problems,
Wakati wote unapofanya mambo mazuri na inakuja na shida,
God is promoting you to the next level.
Mungu anakuinua kwa kiwango kingine.
The Bible says when he went to the prison,
Biblia inasema kwamba alipoenda gerezani, Mungu alimrehemu.
God showed him mercy. The Hebrew word is chesed,
Neno la Ibrania ni hesed, ambayo inamaanisha kibali,
which also means favor, which also means God's face being with you or being shining on you.
ambayo inamaanisha pia kwamba uso wa Bwana ukakuangazie.
And so in that prison,
Na kwa hivyo gerezani pale,
verse 22, let's read that.
mstari wa 22 tuone.
What does it say? And the keeper of the prison committed to Joseph's hand all the prisoners who were in the prison. Whatever they did there, it was his doing.
It was his way.
So please take note of this.
Kwa hivyo gundua hii,
His brothers wanted to kill him.
ndugu zake walitaka kumuua na Mungu akamuhifadhi.
God preserved him. He landed as a slave in Egypt.
Akaingia kama mtumwa kule Misri, lakini Mungu
But God lifted him to manage the wealth of an individual.
alimuinua ili aweze kusimamia mali ya mtu.
A very wealthy person loved him, favored him, and he was managing all his wealth.
Mtu wa mtajiri alimkubali na alikuwa anasimamia utajiri wake wote.
When temptation came,
Wakati majaribu yalikuja,
it was not to go down.
sio amweke chini, alikuwa anaenda juu.
He was going up. He is now managing an institution.
Sasa anaongoza kundi fulani kubwa.
So from managing individual wealth,
Kwa hivyo kutoka kwa kusimamia mali ya mtu binafsi,
he is managing an entire institution.
sasa anasimamia shirika yote.
Everything that is happening there,
Kila kitu ambacho kinafanyika hapo,
he is the keeper and the doer of it.
yeye ndiye mwangalizi na ndiye anaamuru itendeke.
He may not be officially the commissioner of prison,
Anaweza kuwa sio kiofficially ofisa mkubwa pale katika gereza,
but he is the de facto commissioner.
lakini yeye ndiye anaamuru mambo pale, kwa sababu kila kitu kinachofanyika pale, Biblia inasema kwamba yeye ndiye anaamuru itendwe.
Because everything that is happening there, the Bible says he is the doer. And even when the baker and the butler of the king arrive,
Na hata wakati muokaji wa mikate na mnyweshaji divai wa mfalme,
he is their solution provider.
yeye ndiye aliwapea suluhisho.
He is the one who is ordering things around.
Yeye ndiye anaamuru mambo na kuombea kwa jina la Yesu uinuke kwa utukufu kwenda kwa utukufu mwingine.
I pray for you in Jesus' name. May you move from glory to glory. Irrespective of what has happened, today I came as a man of God to declare you're going to shift from one level to the next level.
Haidhuru yale yamefanyika. Leo nilikuja kama mtu wa Mungu kutangaza kwamba utainuka kutoka kiwango kimoja kwenda kwa kingine.
God is going to vindicate you.
Mungu ataenda kukuinua.
God will open doors for you.
Mungu atafungua milango kwako.
God will show his blessing over your life.
Mungu ataonyesha baraka maishani mwako kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. If you believe it, somebody say amen.
Kama unaamini sema amen.
Genesis chapter 40,
Mwanzo sura ya 40 mstari wa kwanza kwa upesi.
verse 1. Very quickly, I want us just to finish this. And then we'll be standing to pray.
Amen.
It says, it came to pass after these things that the butler and the baker of the king offended their lord, the king of Egypt. Continue verse 2. And Pharaoh was angry with the two officers, and he sent the chief butler and the baker to the prison. So this is now Pharaoh. These are things happening at the Pharaoh's house.
Mambo sasa yamepanda ni kwa Farao sasa.
But I want us to pick this story and understand this. You can read that in your own time. Please touch somebody and tell them, uliambiwa usome Biblia, anza na hii.
Uliambiwa usome Biblia, anza na hii. Mwambie mwenzako hivyo,
Ukifika nyumbani. Because I know time is not going to allow me.
kwa sababu muda hautaniruhusu.
So the summary of the story is this. When these guys arrive in prison,
Huyu mtu ambapo anaingia gerezani, Yusufu,
Joseph is the one who takes over.
yeye ndiye anachukua nafasi.
Let's go to chapter 41, verse 39.
Wacha tuingie katika Mwanzo sura ya 41.
41, 39. Very quickly, watu wa media, tumalize hii maneno. 41, 39. Let's go. Then Pharaoh said to Joseph, inasmuch as God has shown you all this, there is no one as discerning and wise as you.
Then Pharaoh said,
Now this is Pharaoh.
as you.
This is the king of the land.
Huyu ni mfalme Farao.
You shall be over my house, and all my people shall be ruled according to your word.
All my people shall be ruled according to your word. Only in regard to the throne I will than you.
Only in regard to the throne will I be greater than you. Now this is Pharaoh.
Huyu ni Farao.
Now at this point, Pharaoh, who is the ruler, is appointing Joseph
Katika kiwango hiki, Farao ambaye ndiye mtawala anamwamuru Yusufu
to take over the nation.
ili aweze kuiongoza taifa
So look to your neighbor and tell them, from individual wealth
kutoka kwa kibinafsi,
to institutional wealth
kwa shirika kubwa mpaka katika nchi nzima,
to national wealth. Because he kept his eyes on Jesus.
kwa sababu aliweka macho yake kwa Yesu.
It's going to happen to you when you keep your eyes on Jesus.
Itatendeka kwako pia ukiweka macho yako kwa Yesu.
There's going to be a shift. There is no doubt about it.
Hakuna mashaka juu ya hiyo.
It's just a matter of time.
Ni wakati tu ambao unangoja, ni juu ni lini, sio kwamba na kama itatendeka.
It is about when. It's not about if. It will come to pass. Somebody say amen.
Amen.
But by the time Joseph's father, Jacob, arrived,
Kwa wakati ambapo baba ya Yusufu anafika,
Jacob proclaimed
Yakobo alitangaza
that God
ya kwamba Mungu
has made Joseph
amemfanya Yusufu baba kwa Farao.
a father to Pharaoh. So what happened is he moved from individual to institutional to national.
Kwa kilichofanyika ni kwamba alitoka kibinafsi kwa shirika, kwa taifa.
And when he began to command international fame
Alipoanza kuamuru nchi mzima
and manage nationally wealth, and different nations began to come, it became apparent to those who were coming that God had made Joseph a father to Pharaoh.
na kuongoza utajiri wote na mataifa tofauti, alikuwa mzazi kwa wanaokuja, ya kwamba Mungu alimfanya Yusufu kuwa baba kwa Farao.
In other words, he was even above
Hiyo ni kumaanisha kwamba alikuwa juu ya Farao kwa sababu ya yale Mungu alikuwa ametenda.
the Pharaoh because of what God had done. I came to speak to somebody today.
Nilikuwa ninenea mtu siku ya leo,
May you shift from glory to glory as you desire to see Jesus.
uinuke kwa utukufu hadi kwa utukufu unapokuwa na shauku muona Yesu.
Let's stand up together in the presence of the Lord as you can. Just go ahead and stand together with me.
Naomba tusimame kwa uwepo wake Bwana wakati.
Just lift up those two hands just for a minute or two.
Inua tu mikono hiyo yote miwili.
I want you to thank God because he is doing a new thing in your life.
Nataka tumshukuru Mungu kwa sababu anafanya mambo mazuri maishani mwetu.
Make a commitment.
Fanya uamuzi, nataka kukuona Yesu.
I will see you, Jesus. Make a commitment.
Fanya juhudi ya kwamba sitaharibiwa.
I will not be distracted. Make a commitment.
Fanya uamuzi, ninakataa kujiruhusu ili nitazame mahali pengine, lakini kwako Yesu.
I refuse to allow myself to look any other place but to you, Jesus. May you have your way.
Pata njia yako, hebu tukuzwa Bwana.
May you be glorified. May you take preeminence.
Naomba upokee adhama zote, upokee sifa Bwana.
Let healing virtue fill my life. Let your blessing and your favor fill my life.
Uponyaji ujaze maisha yangu, baraka zako na kibali zijaze maisha yangu.
Let your purposes be established, O God, in my life.
Wacha kusudi zako ziweze kuthibitishwa maishani mwangu, katika maisha yangu.
I desire and I choose to see Jesus.
Ninatamani na ninachagua kumuona Yesu katika majira haya.
In this season, as I see Jesus, expansion is happening.
Ninapomuona Yesu, kupanuliwa kunaonekana.
I am going to enlarge. I am going to increase.
Ninapopanua, ninaendelea kuongezeka, nitanawiri, nitapanuka kushoto, nitapanuka kulia, nitakupanuka kila sehemu za kaskazini, kila sehemu za mashariki, hata sehemu za magharibi.
I will blossom. Expand on the left. Expand on the right. Go northward, southward, eastward, westward. I am growing and increasing.
Ninakuwa na kuongezeka, nitanawiri.
I will blossom. A new season is guaranteed in the name of Jesus.
Majira mapya yamehakikishiwa katika jina la Yesu.
Lord, we thank you today.
Bwana twakushukuru.
Lord, we honor you this morning.
Bwana twakuheshimu asubuhi ya leo.
Blessed be your name forever.
Jina lako libarikiwe milele.
Blessed be your name forever.
Jina lako libarikiwe milele.
Blessed be your name forever.
Jina lako libarikiwe milele.
Blessed be your name forever.
Jina lako libarikiwe milele.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. O Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani.
Oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyu Yesu ambaye tunaita jina lake yuko hapa.
Amen.
And where the Spirit of the Lord is, there is liberty.
Na mahali Roho wa Mungu yupo kuna uhuru.
There is liberty.
Kuna uhuru.
There is freedom.
Kuna kuwekwa huru.
Chains must break.
Minyororo lazima ikatike.
Yokes must be broken.
Zile nira lazima zivunjwe.
Freedom must happen.
Uhuru lazima upatikane.
Today, may you receive the help
Leo naomba upokee msaada ambao unatoka kwa Mungu.
that comes from God. May the help of God be yours.
Naomba msaada wa Mungu uwe wako.
May your eyes open
Macho yako yafunguke ili umuone Yesu.
that you may see Jesus. Jesus as the Redeemer.
Yesu yeye ndiye mkombozi wako.
Jesus as the healer.
Yesu ana uponyaji.
Jesus as the deliverer.
Yesu yeye ndiye mkombozi.
Jesus as the provider.
Yesu akiwa kama mpaji, akiwa kama Jehova Jireh wetu.
As our Jehovah Jireh today. Do not be oppressed.
Usigandamizwe, usifinyiliwe.
Do not be depressed. Your helper
We msaada wako yuko hapa na amekuja kukusaidia.
is here. And he has come to help you. I just want to pray for one or two people that are saying, I am here. I need his help.
Nataka kuombea watu wawili ama watatu wanaosema niko hapa, nahitaji mkono wa Bwana.
And as you raise your hands,
Unapoinua mkono wako,
may you begin to receive the help of God.
utaanza kupokea msaada wake Mungu.
May the comfort and strength of God come upon you.
Faraja na nguvu za Bwana zije juu ya maisha yako.
May the healing virtue of Christ be released in your life.
Nguvu za uponyaji wa Kristo zije maishani mwako.
May his supernatural come upon your natural life
Hali yake ya kiutaua ije juu ya maisha yako
and impart divine transformation.
na iweke hata mabadiliko maishani mwako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let it be done.
Na itendeke.
Let it be settled in your life.
Na ifanyike hivyo maishani mwako.
Let your heavens open.
Wacha mbingu zako zifunguke.
Whatever was closed,
Chochote kilikuwa kimefungwa,
I place a demand in the spirit.
ninaamuru katika roho, funguka.
Open. Open.
Funguka.
Open.
Funguka.
Let there be a release of divine help
Wacha kuwe na kuachiliwa katika msaada wa kia Mungu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you for your help.
Asante kwa msaada wako.
Thank you for your blessing.
Asante kwa baraka zako.
Thank you for your favor.
Asante kwa kibali chako.
Thank you for supernatural support.
Asante kwa sababu ya utauwa wako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
May you see Jesus.
Hebu kamuone Yesu.
And let your life change.
Na wacha maisha yako yabadilike.
Let your life change.
Maisha yako yabadilike.
There is hope for those who trust in God.
Kuna tumaini kwa wanaomtumainia Mungu.
There is hope for a tree that even if it be cut at the scent of water,
Kuna tumaini kwa mti, na hata kama umekatwa katika pale kwa maji,
it will spring again.
utaweza kuchanua tena.
I'm speaking to somebody who is rising up again.
Na nenea mtu ambaye anainuka tena.
You will rise and shine.
Utainuka na kuangaza.
A new season is opening up for you.
Majira mapya yanafunguka kwa ajili yako.
As you see Jesus,
Unapomuona Yesu,
you will expand.
utapanuka.
You will grow.
Utakuwa.
It is not over.
Haijakwisha.
I came to pronounce a new season.
Nilikuja kutangaza majira mapya.
And I am declaring the new season now.
Na ninatangaza majira mapya sasa.
I'm releasing hope in your life.
Na ninaachilia tumaini maishani mwako.
I'm releasing grace.
Naachilia neema.
I'm releasing faith.
Naachilia imani.
I say you are planted in the house of the Lord.
Nasema umepandwa katika mikono ya Mungu.
And you shall flourish.
Na utaweza kunawiri.
And you will grow and change from glory to glory, from one level to another level.
Utakuwa na ubadilike kutoka utukufu kwenda kwa utukufu mwingine, kutoka kwa kiwango kwa kiwango kingine.
I rebuke
Ninakemea kila roho wa kugandamiza.
every spirit of oppression. I rebuke every spirit of depression.
Ninakemea kila roho wa kufinyilia.
Leave God's people.
Toka, toka kwa watu wa Mungu.
You have no right here.
Hauna haki hapa.
Leave the bodies of God's people.
Toka kwa miili ya watu wa Mungu.
We release healing
Tunaachilia uponyaji katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Somebody begin to thank him for healing.
Anza kumshukuru Bwana kwa ajili ya uponyaji.
Thank him for his blessing. Thank him for his blessing.
Mshukuru kwa ajili ya baraka zake.
Thank him for his blessing.
Mshukuru kwa baraka zake.
Glory be to God in the highest.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Let's celebrate the Lord Jesus Christ as we receive Pastor Njoroge back to the altar.
Tumfurahie Bwana kwa makofi
God bless you.
tunapompokea Pastor Njoroge kwa madhabahu.
Hallelujah. Si tumpigieni Yesu makofi mara tena. Amen. Na pia tunaweza tukapiga.